Yohana sura ile ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 38. Upendo wa Mungu sehemu ya ngapi? Ya pili, day 2 ndo tunakuanzia hapo. Natamani wachungaji nyote mlioko hapa laini na wale wengine wote mnaotusikiliza kupitia uploads, tunawaomba kutoka YouTube na kutoka Facebook, kama utapata kipande kidogo, tutakuomba tu uvumilie, ufuatilie somo zima. Content ni nyingi. Tunarudisha shukrani kwa vijana mnaoendelea kuweka taratibu za kuweka haya masomo na quotation katika mstakabali halisi. Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 35 mpaka 38 ndo tunakosoma. Haleluya.
Amen.
34 mpaka 35, 35 mpaka 39, 38 unaweza ukasoma na mimi 38. My food, said Jesus, chakula changu, is to do the will of him who sent me and to finish his work. And this was the first statement of Jesus to the disciples. Anawaeleza chakula changu nachokula mimi ni kufanya ile kazi aliyonipa yeye aliyenituma. Mchungaji aliyeko humu ndani, natamani sana useme kwa wale wanaokuletea chakula, kwa wale wanaokuja kukusaramia, kwamba chakula ninachoweza kula sana ni kuyafanya mapenzi ya yule aliye. Wanaosoma Kiswahili naomba mnisomee.
Neno la Mungu linasema, hamsemi ninyi bado miezi
34 naomba usome kwanza. Nataka nizungumze na wachungaji kabla sijaanza kusoma upendo wa Mungu. Twende.
34.
34, hamsemi 34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikayatimize, nikamalize kazi yake.
Akawaambia kwamba komea tu hapo. Tuna discuss the love of God. Aleo tunapozungumza mapenzi ya Mungu, kupendwa, upendo wa Mungu, ndani ya ule upendo kuna kitu maalum tunatakiwa tukijue. Hatuwezi kuwa na upendo kama hatufanyi kile anachotaka yeye anayetupenda. Na hasa wafanyabiashara ambao mko na mimi, ninamwomba yule anayetusaidia kurekodi sauti yetu aiongeze iwe kubwa kidogo, kule kwenye kurekodi sauti iwe juu, ipande, kwa sababu kwenye kuupload inashuka. Kwa tunaomba ifanye isikike vizuri. Sasa lazima mjue kwamba we cannot talk about the love of God if we don't know how the love of God can be committed. Ni lazima tujue kwamba upendo wa Mungu hauji tu mpaka kuwe kuna cha kufanya ndo utimize yale mapenzi. Kwa hiyo kupenda ni neno linalozalisha neno mapenzi. Kwa Yesu anasema chakula nachokula ni mapenzi, yale makusudi Mungu anayotaka afanye Yesu ndicho kitu chake cha msingi sana. Iliwahi kutokea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mstari wa sura ya 8 mstari wa 3. Naomba usome Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 3 kama umefika. Natamani msomaji wangu au anafanya haraka kidogo. Anasema akawatweza mkakaa njiani mkaona njaa, ili mjue. Naomba usome 8:3.
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako.
wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu,
Endelea. Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu,
bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. So unapozungumza kuishi kwa mtu ni zao la kuyatimiza yaliyosemwa na yule. Hapo ndo tunaanza kufanya mapenzi ya nani? Na ndo maana upendo wa Mungu si kupewa gari tu, ni matokeo ya kukubali kutimiza anayo ya.
Anayoyataka. Na sababu kama mnataka kufanyika baraka kwa watu na kwa Mungu, lazima muyatende wanayoyataka. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana na Marko, anasema haitakuwa na maana mnaotaka kupewa vitu na wakati hamtoi. Bwana asifiwe. Yote mtakayo kutendewa watendeeni na wengine. Yale yote mnayotaka kuyafanyiwa ninyi wafanyieni na. So kama mnapenda kupendwa na Mungu, ni lazima na ninyi mumpende. So Yesu anasema kazi yangu ni hii ya kwamba chakula kinachonifarijisha ili nijisikie nimeshiba ni kuyafanya yote aliyoniagiza. Na hili ndo jambo la msingi kwa mchungaji na kwa mhubiri wa Injili na kwa mfanyabiashara na kwa mkulima. Kama unataka kula jasho la kazi yako, fanya yote yanayohusiana na kazi yako unayofanya. Utegeaji na uzembe na uvivu wa kutotimiza kusudi lako kwa makini utakusababishia kuishi maisha magumu na utaraumu serikali imebana pesa. Kumbe shida sio serikali, shida ni wewe hukutaka kufanya kwa umakini. Chakula kinachoweza kusatisfy mwili ni kile ambacho umekifanyia kazi wewe. Na ndio sababu Yesu anasema nitaonekana nimefanyika baraka sana kwa Baba kama nitaifanya kazi ile aliyonipa. Hii ndio inathibitisha upendo wa Mungu. Na yeyote ambaye anampenda Mungu kweli atatamani ayafanye yote ambayo Mungu anataka. Na hapa ndipo watu wa Mungu tunapopotezana. Kwa nini makanisa hayaendelei na kwa nini watu hawainuki? Ni kwa sababu wale tunaodhani tunampenda Mungu hatufanyi hata robo kazi ya Mungu wetu. Tunajiita tuliokoka waumini wa kanisa fulani, lakini hatujakubali kufanya mapenzi ya kwake. Anatamani tuwahi kwenye ibada, anatamani aone tunahubiri, anatamani aone tumejenga nyumba nzuri, anatamani aone tumeendesha magari mazuri, lakini bado tumebaki wavivu na kazi ya Mungu hatujafanya kutimiza mapenzi anayotaka tuwe nayo. Kuna vitu Mungu anapenda tuwe navyo. Kuna vitu Mungu anajidai akituona tuko navyo. Uchaji, kumcha Mungu kwa kicho ni kati ya vitu ambavyo Mungu anatamani aone watoto wake wanavifanya kwa kicho sana. Anaandika kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, anasimulia, anamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu alivyo mwema na mnyenyekevu, asivyofanya tofauti na mapenzi yangu. There is a time Mungu anatamani aone yale. Ni kama sisi mnavyotuona. Hakuna mzazi anataka aone mtoto wake amelala njaa, na hakuna mzazi anayetaka aone mwanae ameoa mwanamke kichaa. Mungu anatamani aone makanisa yetu mazuri. Na hii nawaeleza, na kama mmekuja katika kanisa hili kwa sasa, nataka niwaambie makusudi ya Mungu wetu. Anataka waone kwenye nyumba nzuri, kwenye magari mazuri, kwenye mavazi mazuri, kwenye kazi nzuri, na kwenye viwanja vizuri, na kwenye maeneo mazuri. Hapendi mumalize ibada mwende msituni. Anataka mkimaliza ibada mwende Kempinski kunywa soda nzuri. Lakini kwa sababu hamtaki kufanya kazi aliyowapa, matokeo yake mmevuna kidogo, hamwezi kwenda pale alikotaka mwende. Ili ni zao la kutokula chakula alichowaagiza. Si swala la Mungu kabisa mfe mapema, na si swala la Mungu hapendi, ila kwa sababu ya udhaifu na unyonge na unyonge ya mnyafuzi na kwashakol tulionayo katika kanisa, watu wengi tumejikuta tunabaki tulipo kwa sababu hatutimizi anachotaka. Hatutimizi. Na hili ndo kusudi ambalo nataka tujadili leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi mmejiandaa kuvuna katika mashamba yenu ya biashara Na ni wangapi mmejiandaa kuvuna katika huduma zenu za kikazi, za kidini, kwenye karama zenu na kwenye vipawa? Mkumbuke jana usiku tulisema, niliomba yale mawe yabaki hapa tuendelee nayo leo. Na nawaomba sana watu wetu mnao rekodi kila kitu, kwa sababu hata mifano kwenye ma TV kule na kwenye mitandao itawasaidia watu, kwa sababu naitoa mifano hii mbele yenu, hata wale nao wanatamani waone. Shida ni kwamba mnadhani haifai kwenda mitandaoni. Ni muhimu sana iende. Kama Roho wa Mungu ameitoa tuifanye mifano hapa. Kwani sisi sio watu kama wale? So niliwaeleza mifano ya talanta 5 na 5 2, tukaweka hapa mawe yakafika yote yakawa ya mtu mmoja. Mapenzi ni ya Mungu aliyetoa talanta 5, lakini huyu aliyetoa zile talanta na waliozalisha zile talanta hazikuwa mali zao tena, zilikuja kurejeshwa kwa waliozikusanya. Do you know that? Kwamba ni kweli kabisa tulisema jana kwamba utatumia nguvu zako wewe kufanya kazi, lakini baada ya kufanya kazi atakayenufaika wa kwanza awe ni aliyekupa nguvu ya kufanya kazi. Na ndio sababu jana tumesema wengi wetu tunalazimika kulalamika kwamba Mungu wetu hajatubariki, kazi yetu imekufa. Kumbe tumekosea wenyewe. Talanta alipotupa tukazalisha, zile faida hatukumpa yeye, tulichukua sisi. Kumbe ile faida ilitakiwa irudishwe kwa mwenye nayo. Na tukaeleza jana kwamba hata wafanyakazi wa kazi za nyumbani mumemistake kufanikiwa na kuinuliwa kwa sababu moja, ni kwa sababu mmeacha kufuatilia kanuni ya faida, nani huchukua, na ninyi mmekwanza kujilipa kabla ya mwenye kazi kuwalipa. Haleluya. Tulieleza jana kwamba zile talanta zilikuwa 5, akazalisha zikawa 10. Huyu naye akaja nazo 2 zikawa 4. Huyu aliyekuwa na moja akanyang'anywa, akapewa huyu aliyekuwa na 5. Na tukaeleza kwamba 90% ya watu wanaoleta matusi katika kazi ya Mungu ni wale ambao walipewa karama nzuri za kuimba wakashindwa kuzitumia vizuri. Walipewa karama nzuri ya kuwa wachungaji wa kuchunga watu wengi wakashindwa. Walipewa karama nzuri za kusababisha kanisa liende wakashindwa. Kinachotokea huanza kazi ya kucriticize na kuwalaumu waliofanikiwa kuwa na watu wengi. Watu wakishashindwa kufanya kazi huja wakiwa kama yule aliyekuja na talanta moja. Alipokuja kwa bwana wake akamwambia, we ni mtu mbaya, ninakujua, huna tabia nzuri, unavuna usikopanda. Kwa hiyo niliona kwa sababu unakulaga faida isiyo ya kwako, niifiche uikute kama ilivyo. Biblia inasema mwenye shamba akasema mwenye talanta, mnyang'anyeni na hiyo alionayo abaki bila hivyo, lakini msimnyang'anye tu mkamwacha, mtupeni huko gizani, ndiko kuna kilio na kusaga. Biblia haijasema aliponyang'anywa talanta alibaki katika maisha yake, alitupwa sehemu isiyo faa. Na ndo sababu 90% watu akishaukosa upendo wa Mungu kuyafanya mapenzi yake, kinachotokea ni kitu cha ajabu sana. Watu wale wale hugeuka na kuwa mizimu, hugeuka na kutusema vibaya na kuwawinda wale waliofanya kazi kwa umakini. Na kuambia ukweli, katafute wote walioshindwa kujenga nyumba. Ukijenga nyumba nzuri hawataisifia, watakuita mchawi kwa sababu wao walishindwa. It's what happened. The love of God, it needs you to work on it. Na ndio sababu niliwaeleza jana kwamba ni lazima watu wa Mungu mlioko mbele za Baba mjitoe kabisa kufanya, kwa sababu kama hamtofanya mapenzi ya Mungu yafuatayo hamtafaidika nayo. Mstari wa 35 anasema mstari wa 35 anazungumza maneno haya. Don't you have a saying? Ninyi hamna msemo, it is still 4 months until harvest, mpaka mavuno yaje. I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe and have for harvest. Even now, the one who reaps draws a wage and harvest And have a crop for eternal life, so that the sower and the reaper may be glad together. Thus the saying, one sow and another one reaps, is true. I sent you to reap what you have not worked for. Others have done the hard work, and you have reaped the benefits of their labor. This is the Lord was talking about harvest from the love of God. Huyu ni Mungu anazungumza yaliyotokana na kile walichokifanya wengine. Na ndo sababu ukishakuwa na upendo wa Mungu ndani yako, usiwaze kanisa litajengwaje. There are some people they are going to work hard, but for you, you are going to reap for nothing, then you enjoy it. Na hapa nataka niwaeleze ukweli. Kama wewe ni mfanyabiashara na kama wewe ni mchungaji, yafuatayo naomba niyafafanue ipasavyo ndio uweze kuelewa kwamba Mungu anatupenda kiwango gani. Haleluya. Anasema ninyi hamsemi ya kwamba msimu wa kupata cha kuvuna haujafika, lakini ngoja mimi niwaeleze, yale ambayo hamjapanda yameshakuwa tayari, hivyo mwaweza kuyavuna hata kama mkuyapanda. Zile sadaka ambazo hujaenda kufanya kazi kwenye ofisi fulani ziko tayari, watazileta, wala usipate shida. Madam, fanya nilichokutuma. Na ndio sababu people, they are suffering for nothing. They are using their time for nothing. They don't read what the commandment is. Anasema shamba la kuvuna sio lenu waliwahusu. I have set forward the field. Mahala ambako unaweza ukaenda ukazunguka unauza biashara na customers wakakutafuta wewe. Wakati ambao ungetakiwa kuwapigia wewe wafanyabiashara wanaotaka mzigo wako, watakupigia wewe kwa sababu ndani yako kuna ile nguvu ya kuvuna ambako hujapa. Haleluya.